Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
90 Mlandege anatetea ubingwa wake kwa kuitandika Simba bao 1-0 ndani ya dakika 90. Tulikuwa tunasema hapa kupitia uchambuzi Salama Ngale pamoja na katibu Michael Hyera ulituhesabia kwamba ilikuwa dakika ngapi Mlandege wa kupata goli ndani ya dakika 90 kwenye michuano hii?
315.
315. Imefutwa rasmi. Wamepata goli ndani ya dakika 90. Ile principle yao kwamba wasipotia goli basi nao wasitiwe goli imeishia hapo pia. Safari hii wametia goli na wamepata ushindi.
Wametia goli bila na bila wao kutiwa goli.
Naam, salama. Dakika 45 za kipindi cha pili, kitu gani haswa ambacho tunaweza tukakimulika katika uchezaji wa Mlandege? Kipindi cha kwanza watu wengi walikuwa wanaona kama vile walikuwa wako chini sana, lakini kwenye kipindi cha pili waliamua kuunleash, kuachia wachezaji wao na kufika mara kwa mara kwenye lango la Simba.
Lakini na yenyewe pia ilikuwa kwa kipindi fulani. Unapocheza na timu kama Simba haitakiwi pengine muda mwingi kufungua mchezo, kwa sababu kadiri unavyofanya safari nyingi kuelekea kwa Simba ndivyo ambavyo unakaribisha hatari nyingi pia kwenye lango lako. Kwa hiyo walichokifanya walikadiria kwamba saa hizi tutalinda lango letu na kupokea mashambulizi ambayo yanaletwa, lakini tutakapopata nafasi tutafika katika lango la Simba na tutashambulia, then tutarudi kwa haraka sana kuja katika nafasi yetu bila kuharibu mpangilio wa kiulinzi zaidi au timu ikiwa haina mpira kama ambavyo walipanga pengine kabla ya mchezo. Kipindi cha kwanza walifanikiwa kufanya hivyo, na hata wao pia walikuwa wanaongoza kwenye shots on. Walipiga mashuti ambayo lenga lango mawili, Simba walikuwa wamepiga moja. Waliporudi kipindi cha pili, kile kitu ambacho kilichokosekana kwenye kipindi cha kwanza wakaja kukiongeza, ambacho ilikuwa ni kwanza kuhakikisha kwamba shambulizi linafika hadi mwisho. Lakini pili, angalau idadi ya namba ya wachezaji wa Mlandege wakiwa wanakwenda kushambulia ivuke zaidi ya wachezaji wawili, kitu ambacho kwenye kipindi cha pili walifanikiwa. Na unaweza kuona huyu Akandwa na Tio, jina refu baada ya kufunga goli, kwa maana Mlandege kupata goli, hapo hapo akarudia katika staili yao ile ile ya kucheza, na sio tu kucheza vile vile, umakini kuongezeka mara tatu zaidi kwenye lango lao, kiasi ambacho wakapunguza hata idadi ya safari kuelekea katika lango la Simba, ikawa ni aidha kwa kaunta au upigwe mpira mrefu wakule wachezaji wawili ambao waliweka mbele kama sehemu ya gadi, na baadaye akabakia mchezaji mmoja tu katika eneo lao la mbele ambao alikuwa amekaa na Che Malone Fondoh kwa muda mwingi sana akiwa amemweka stand. Maana yake ni kwamba plani yao mama ilikuwa ni kwamba sisi twende tumheshimu Simba, lakini tukipata nafasi tutumie nafasi ambazo zipo. Unajaribu kuangalia kipindi cha pili namna ambavyo walikuwa wanacheza eneo la katikati la uwanja, yule kiungo wao wa chini Abdallah Kulandana ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye ule mchezo ama kwenye hizo nyakati, kiasi ambacho ikapelekea yule Babakar Sarr kuonekana hakuna ambacho anafanya pengine, lakini Fabrice Ngoma akaonekana mbona nikiwa huku chini vitu vile vinavyotakiwa, akalazimika kusogea juu muda mwingi kwa namuona kipindi cha pili yupo kwenye box.
Abdalla Kulandana
Maana yake ni kwamba hiyo changamoto ambayo kama kitendo cha wao kuwa bora na katikati la uwanja kapelekea presha kubwa sana kwenda kwa Simba. Aina ya sababu ambazo mwalimu alizifanya, aliamini kwenye damu changa kwamba inakwenda kumsaidia kwenye huu mchezo, ila hali kuna nyakati unasema ni mchezaji mwenye ukomavu lakini pia mwenye uwezo kubeba timu katika mabega yake. Kichwa kimetokea wale wenye uwezo kubeba timu katika mabega yao ndio wale ambao waliondoshwa kwenye kikosi cha Simba kipindi ambacho mwalimu ama timu ilikuwa inahitaji kupata ushindi. Kwa maana unamzungumzia Miquissone, akatoka
Ndio. Yes, Baleke akatoka pili.
atoka pili na Onana.
Of course kwa sababu ya sababu yake akaingia Baleke.
sasa pili ilikuwa ni hiyo sawa, lakini kwa yes, lakini kwa Onana na Miquissone alafu aina wachezaji ambao waliingia kidogo ilikuwa na kufikirisha kwamba anawatoa kwa sababu wamechoka, walikuwa watimizi kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Onana.
Na
Hivi alimuingiza Abdalla Hamis
Abdalla aliingia nafasi ya
aliingia nafasi ya
na Abubakar
Babakar Sarr,
Babakar Sarr.
Sam.
nafasi ya Miquissone aliingia Ladack Chasambi na nafasi ya Onana aliingia Karabaka.
Nazungumzia ingia Tambi na nafasi ya Karabaka kaingia. Yeah, kwa hiyo unaweza kuona unamtoa Onana kwa changamoto zake, unamuingiza Karabaka ambaye baada ya kuingia Yeye kama vile alikuwa ameenda kujiweka kwenye kituo fulani upande wa kushoto wa timu, upande wa kulia mwa timu. Kwa maana upande wa kushoto wa timu, lakini baadaye anaingia Chasambi na anakwenda kwa kituo chake eneo la juu. Kwa kuna umbali mkubwa sana kati ya eneo la mbele la wachezaji wa kushambulia kwa Simba na wachezaji ambao wako katika eneo la nyuma, ambapo Mwenda muda mwingi alikuwa anafunga safari kwenda kuunganisha timu muda mwingi. Nasema pia Shomari alikuwa anaingia katikati kwenda kuongezeka mara nyingi zaidi, kiasi ambacho nasema Simba kwenye ule muda anahitaji mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi ya kubeba timu katika mabega yake, aidha kwa mpira uliokufa au kwa kupiga cross ama kupiga mpira ikiwa nje ya 18. Hao walioingia huone kama walikuwa wanaweza kutengeneza kuzipata hizo nafasi kwa ule muda. Kwa hiyo nadhani Mlandege amestahili kutokana na plani yake ilipo tangu siku ya kwanza mpaka hapa ambapo tumefika leo katika mchezo wa finali.
Mfungaji wa goli ni mechi yake ya kwanza hii, katibu.
Sijamuona kwenye mechi zingine.
Yupo kwenye trial akitokea Uganda.
Acha shatoboa.
Unamzungumziaje?
Ya ameonyesha kitu cha tofauti na mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye hiyo nafasi. Of course sio kwamba ni kwa maana ya Optatus Lupekenya ambaye anacheza kwenye nafasi ya winga wa kulia. Optatus sio mchezaji mbaya hivyo, na ni mchezaji ambaye of course kwenye soka ameanza kucheza kwa muda mrefu kidogo na uzoefu kwenye mashindano mbalimbali, lakini alichokuwa nacho
Akonda natio.
akona nashio ni yeye
Naona nasho.
akandanashio akandwanashio
Aka
Sawa, Akwanda Natio. Joseph Akanonasho.
akananashio ya Mganda.
Mganda huyu.
Yeye kidogo ana yani ile balance yake ya kwenda kushambulia na kuja kuzuia kuna kitu ambacho anacho tofauti na Optatus Lupekenya ambaye ni mzuri sana kwenye technique, yani ile uwezo wa kupiga chenga, kukaa na mpira kwenye eneo la juu. Optatus ni mzuri kwenye hilo, lakini yeye ana kitu cha ziada ambacho amekionyesha kwenye mechi yake ya kwanza ambayo amepata nafasi na ametumia nguvu kubwa sana. Mimi alivyokuwa anapata zile injury mara mbili amekaa chini, ulikuwa unaona kuna kitu ambacho kwenye mwili wake kilikuwa kimeshapungua, yani nguvu ambayo alikuwa ameitumia ilikuwa ni kubwa sana kwenye mechi, kiasi kwamba alikuwa anaenda juu anarudi chini kwa muda mwingi, anatumia nguvu kubwa kutafuta mpira na kurudisha kwenye miliki yao, kiasi kwamba ikawa inamlazimu yeye kufanya kitu cha ziada pengine kuliko ambavyo angeweza kucheza kama winga ambaye anaenda kushambulia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo alikuwa anaweza akakutana nalo na kuweza kupata yale majeraha ambayo alimfanya kwenda nje. Hata ukiangalia uwezo binafsi ambao ameutumia kwenye upatikanaji wa goli, of course tutapongeza ile build up yao ambayo alifanya kwenye kulitengeneza lile goli, na nafikiri baada ya kuingia kwa Jusa kwenye kipindi cha pili, kipindi cha kwanza Mlandege walikuwa hapo chini sana, walikuwa compact sana kwenye eneo la kukaba. Angalau kwenye kipindi cha pili kuna dakika ambazo walifunguka kwenda kushambulia. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa hiyo flow nzuri ya kwenda kushambulia, alikuwa ni Jusa ambaye aliingia kwenye kipindi cha pili. Ni mchezaji ambaye anaonekana sio mzuri sana kwenye kushindana kwenye nguvu, lakini kwenye akili yake unamwona mchezaji ambaye ana maarifa makubwa sana ya kuamua kwamba huu mpira naupeleka sehemu gani. Kuna mazingira ambayo anapitisha mpira kwenye mazingira magumu, pengine kwenye macho ya kawaida unaweza kusema hapa kuna riski ya kupitisha mpira, lakini yeye anathubutu kufanya hivyo na kupiga pasi ikafika kwenye eneo ambalo litakuwa ni bora. Lakini udhaifu wa Jusa pengine ni ukimfanyia pressing, anaonekana kutokuwa na hiyo nguvu ya kushindana kwenye kutunza mpira wake, lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kilichosaidia kwa Mlandege ni baada ya Jusa kuingia ikawa ni nzuri kwake kuweza kutoa pasi ya kwenda mbele. Kwa hata kwa mfungaji ilikuwa ni rahisi kukaa kwenye position nzuri, lakini alitumia pia uwezo wake binafsi kwa sababu alikutana na walinzi wawili ambao alienda akawapunguza, then akapata nafasi ya kushuti na akafunga goli. Pengine kama alikuwa kwenye majaribio, moja kati ya attempt nzuri sana ambayo amefanya ni kuweza kuwapa ubingwa.
Yeah. Yeah, nilikuwa namsikiliza Peter Otai kwenye matangazo kwa lugha ya Kiingereza, akawa anasema jana na rais wake alikuwepo, akimaanisha Rais Yoweri Museveni. Na huyu ni mchezaji ambaye amekuja kufanya trial akitokea Uganda. Kwa hiyo kama alivyosema Michael, kwangu mimi Ndio mchezaji ambaye amecheza vizuri sana kwenye mchezo huu.
Inawezekana akawa ametibu tatizo.
Hivi kapata man of the match?
Ndo yes, man of the match.
Okay. Anastahili kabisa kupata ile man of the match. Amecheza vizuri, amefunga goli. Unaona hata presence yake kule kwenye safu ya ushambuliaji ilikuwa inamfanya Israel asipande, kwa sababu alikuwa anamchukua Shemalon.
Iliongeza kitu.
Yaani unaona safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa haipo comfortable. Nguvu anayo, anatumia mguu wa kushoto, ana dribble vizuri, so anastahili kuwa nyota wa mchezo huu wa leo. Akwanda Nasho. Akandwa Nasho.
Nashi.
Ni
Haya. Mlandege ameandika historia back to back. Hivi karibuni, miaka mingi sasa imepita, tujaona bingwa wa Mapinduzi akichukua mara mbili mfululizo, kwa sababu ile iliyopita ilikuwa Mlandege, si ndio?
mchezo wa FC ilichukuaje?
Ambayo ndio hii, lakini nyuma yake hapo Simba, nyuma yake tena hapo Yanga. Kwa hiyo unaona ni miaka mingi hapa sasa imepita, alikuwa anabadilishana badilishana, lakini Mlandege yeye amechukua ile back to back. Nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mashindano?
Mimi kwangu kwa mashindano haya Abdalla Kulandana,
Abdallah Kulandana wa Mlandege.
yule kiungo wa Mlandege, kama sio Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma, sema Fabrice napata wasiwasi kwa sababu hajachukua ubingwa.
Fabrice. Hivi lazima uchukue ubingwa.
Of course, yeah.
Sio lazima uchukue ubingwa.
Sikafika finali.
Mimi nafikiri Fabrice Luamba amekuwa na performance nzuri, kama sio yeye
Performance yake ya leo
Pia ilikuwa nzuri.
ilikuwa nzuri, yaani hajawa pia na performance mbaya binafsi yake kama mchezaji.
Na hata timu wakati imezidiwa dakika za mwisho akasogea eneo lile lile la mechi iliyopita.
na chupu chupu afunge. Haya. Msikilizaji wa 107.3 UFM, kinachoendelea kupitia Azam TV pale kwenye dimba lile la New Amaan Complex. Anaonekana Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi akiwa anasubiri kuwapa sasa watu zawadi, wale wachezaji medali na zawadi mbalimbali kwa wale ambao walishiriki michuano hiyo. Ila nikukumbushe tu saa 5 kamili usiku tutakuwa na mchezo wa mataifa ya Afrika, ile AFCON sasa ndo rasmi inakwenda kuanza mchezo kati ya ama niseme mechi ambayo itakutanisha Ivory Coast dhidi ya Guinea Bissau. Ni mechi ambayo itaanza majira ya saa 5 kamili usiku. Hii mechi ambayo Simba amepoteza kwenye mechi ya fainali ya Mapinduzi inaweza kuathiri kiasi gani, Salama Ngale, wachezaji na benchi zima la ufundi? Kwa sababu ukiangalia expectation ya Simba ilikuwa ni kuwa mabingwa, yani kwa kiasi kikubwa sana. Unaona confidence ilikuwa juu, wamecheza na APR, wamecheza na Singida, zote hizo wakazifunga. Kwa wakaona hii ni nafasi yao kwenda kutoa ubingwa. Ungekuwa na ubingwa wa pili msimu huu baada ya Ngao ya Jamii.
Baada ya kuwa mshindi kwenye ngao ya jamii,
Of course unaelewa kile ambacho kitakuwa kina
Sasa nikukatisha, naona kuna zawadi anaenda kupewa golikipa wa Mlandege. Hebu tusikilize hapa.
bila shaka itakuwa golikipa bora.
Man, golikipa bora